Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, si ndio? Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Huo ni ubatizo wa kwanza, na kwa moto. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto.
People fail to differentiate between baptism of Holy Spirit and baptism by fire.
Ukibatizwa na Roho Mtakatifu bado unahitaji moto.
When you are baptized by Holy Spirit, you still need fire.
Sasa najua umeshtuka. Nisikilize kitu Yesu ameniambia. Ngoja niseme hivi. Hivi unajua shetani akikutana na Mkristo mwenye ubatizo wa moto, anaufili moto wa jehanamu kabla hajaingia.
When Satan meets a person who is baptized by fire, he feels Jehannam before getting there.
Si mnajua wote hapa shetani bado hajaingizwa jehanamu, eh?
You all know Satan is not yet in Jehannam.
If a believer baptized with what we call the fire, when he meets Satan, Satan feel the percentage of the Jehannam fire. Na ndio maana kuna wakati unasikia tunaomba hapa, mapepo wanasema ninaungua.
There are times we pray here.
Moto wanaousikia kibinadamu wewe uoni, husikii. Huu moto sio ule moto unaofikiria wewe.
The demons are saying we are burning.
Hivi unafikirigi kule kuungua kwao ni sawa na huu moto tulionao? Huu moto wa gesi unaweka kidole namna no, no, no. They are feeling exactly the fire of Jehannam.
Wanahisi kabisa ule moto wa Jehanamu.
So if you are a believer and you have been feeling with the Holy Ghost, with the sign of the fire of God in you,
Kama wewe ni mwamini na umejazwa na Roho Mtakatifu na kuna ishara ya moto wa Mungu ndani yako,
when you encounter spirit and demons, they feel exactly what they can feel in hell.
unapokutana na roho na hizo, wanahisi kabisa kile ambacho wanakisikia Jehanamu.
Unajua kinachofanyika leo ni nini hapa?
Do you know what's happening today?
Huu moto huu utaenda kwenye hizo madhabahu za kwenu.
This fire will go those altars.
Ukitaka kuelewa nilichosema vizuri, nifuatilie Arusha kuanzia Jumaa, kuanzia Alhamisi, Jumaa na Jumamosi, Jumapili tutakutana hapa. Utaelewa nilichosema ni nini. Shetani anaogopa watu wenye moto.
Satan is afraid of people who have fire,
Kwa nini? Huu moto haufanani na huu moto wa kibinadamu.
because this fire is not like the fire on earth.
The only way you can make Satan feel what is happening in Jehannam is when you carry fire. Na si kila mtu anajua ya kwamba silaha ya juu sana ya maangamivu ya kimungu kwenye ufalme wa giza ni moto.
Spoken here. Not everyone knows the highest weapon in the conception of God is that of fire.
Na ndio maana mwisho wa dunia watu wote waovu watatupwa kwenye ziwa la moto.
And that's why by the end,
That's a conclusion of everything. That means fire is something else in the kingdom of God.
all evil people will be thrown in the lake of fire.
And how can I receive this fire?
Namna gani unaweza kupokea moto huu?
What's the sign of a believer who carry fire? Listen to me in Arusha.
Ishara ya mwamini ambaye anabeba moto huu ni nini? Unifuatilie nitakapokuwa Arusha.
Yohana anasema atawabatiza moja kwa Roho Mtakatifu.
John says, baptize the one by Holy Spirit.
Usiyaunganishe ya maandiko, si unaona kiunganishi pale? Anasema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. How can you combine these two things and make one?
It says,
No.
it'll baptize you with the Holy Spirit and fire.
Kuna wakati ambao kuna moto ukija juu yako na kuna tabia zimelimwa moja kwa moja.
There are times when fire comes upon you, some characters.
Na ndio maana moto ni sehemu ya utakaso.
That's why fire is a part of consecration.
Nisikilize vizuri Arusha, nitakuonyesha maandiko ya mkini ambayo hujawahi kuyaona.
I show you scriptures you have never seen before.
Carrying fire,
Beba moto.
you will make Satan feel what Jehannam is.
Utamfanya shetani ahisi jehanamu iko vipi.
Moja ya kitu Bwana atafanya leo, atasababisha mizimu ya ukoo wowote yani usikie moto. Sema moto.
Moto.